Alhamisi. Tukitoka bunge sasa turudi tena hapa studio na taarifa zaidi, ambapo Rais William Ruto amewarai Wakenya na wabunge wote kuunga mkono mswada wa fedha mwaka 2023 ili kuwezesha serikali yake kutimiza ahadi ambazo alizozitoa kwa Wakenya wakati wa kampeni. Rais Ruto, ambaye alihudhuria hafla tatu tofauti mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, ametetea mswada huo ambao unaendelea kupingwa vikali na baadhi ya Wakenya na upande wa upinzani, akishikilia kuwa pindi utakapopitishwa basi utabadilisha maisha ya Wakenya wengi. Mwanahabari David Muthoka na taarifa kamili.
Salimia hivyo watu wa Nakuru. Basi asante sana.
Jumatano, Rais William Ruto alielekea mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru ambako hafla tatu muhimu hii leo zilikuwa zikifanyika. Hafla ya kwanza ilikuwa kongamano la nne la wahandisi, ya pili mkutano wa kitaifa kuhusu ujenzi wa miji na ya tatu ufunguzi wa marikiti mjini Naivasha. Ziara hii ikijiri wakati mjadala umechacha kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023, mswada ambao ukipitishwa utaeleza jinsi serikali itatumia na kukusanya pesa. Rais Ruto alichukua fursa katika kila hafla kupigia debe mswada huo. Katika kongamano la wahandisi, Rais Ruto alieleza kushangazwa na hatua ya wahandisi kutojitolea kwa jino na ukucha kuunga mkono mswada huo licha ya baadhi ya mapendekezo, likiwemo pendekezo la ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika mswada huo kuonekana kufaidi wahandisi.
I am surprised you guys are quiet. I have not heard your voice. You are the people who are going to benefit from the housing plan. You are the people who are going to implement our super highway. You are the people who are going to implement our universal health coverage. You are the people.
Katika mkutano wa miji, Rais Ruto alishikilia kuwa mradi huo wa nyumba ni muhimu mno katika ukuzaji wa miji iliyopo na ujenzi wa miji mipya.
I hear some people say, how is building a house in the city going to help me? I am living in some rural place. They forget that the people who will be living in those cities will either be their children or their grandchildren, and they have a choice whether these children will be going to live in slums or they will be living in some decent housing units.
Mjini Naivasha, Rais Ruto ambaye sasa kwa mara ya pili chini ya wiki moja ameonekana kuasi suti zake za kawaida na kutokea akiwa kwenye suti za kaunda, alitangamana na wakazi na kuwahakikishia kuwa mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 utapita.
Hiyo mpango yote nimepanga, nimeweka kwa hii budget, si ndio? Na unajua sina njia ingine ya kutoa pesa, si ni watu walipe ushuru ndio tupeleke mambo mbele. Mimi niko na mahali ingine ya kutoa pesa kweli? Si kila mtu alipe? Hasa sisi wadosi si tulipe? Ama kama wewe una mshahara una shida kubwa sana. Wale sisi tuko na mshahara ndio tutalipa.
David Muthoka, KTN News.
Ile kazi mimi nafanya.
Waziri wa